Kwa majina anaitwa Yusuf Doto Ng'umbi. Ninasoma kidato cha nne shule ya sekondari ya Iyunga ya ufundi. Nimebuni kifaa kinachoitwa Public Area Counter. Kifaa hiki tumekitengeneza ili kiwe na uwezo wa kusimamia zile sehemu ambazo huwa tunalipa bei elekezi. Kwa mfano stendi, vyuo vya kulipia, viwanjani, standard gauge au mwendo kasi. System yetu tumeitengeneza kwa sababu zamani kulikuwa kuna wakusanyaji katika hayo maeneo, lakini sio wote ni waaminifu. Baadhi yao huwa wanachukua kiasi katika ile hela kamili waliopata ndani ya hiyo siku na kupunguza mapato ya ukusanyaji katika serikali. Sasa hii system yetu sisi tumeitengeneza, mkusanyaji akishapokea hela, mtu akipita katika hilo eneo, kwa mfano ni choo cha kulipia au viwanjani, atahesabiwa kwamba mtu mmoja amepita na itahesabu hela aliyotoa au kiasi cha fedha alichotoa. Baada ya hapo, mwisho wa siku itajumlisha kila kitu alichotoa watu waliopita na kiasi walichotoa ndani ya hiyo siku na kutuma taarifa makao makuu, aidha kwa mtu binafsi aliyeanzisha hiyo sekta au kwa halmashauri yenyewe, na wao watajua kwamba ni kiasi gani wataenda kukusanya kwa yule mkusanyaji, na mkusanyaji pia hawezi akadanganya kwamba amekusanya kiasi fulani ambacho sio cha kweli. Wazo hili lilikuja ile kipindi cha corona. Nilikuwa na marafiki zangu wale pale, tulikuwa stendi. Stendi tulipokuwa pale tukawa tuna discuss kuhusu vyoo vya kulipia. Tukabishana kwamba yule jamaa au yule mtu wa pale mkusanyaji huwa hapeleki hela kamili kwa halmashauri. Kwa hiyo tulivyorudi ile mwezi wa sita tarehe 29, tukaanza kulifanyia kazi tukisaidiana na mwalimu wetu pale, tukafikiria kutengeneza hiki kifaa na tukakiipa jina Public Area Counter. Kwa hiyo kikawa kinahesabu watu, kina calculate mapato ya hiyo siku na kinakuwa kina uwezo wa kutuma taarifa kwenda kwa halmashauri au kwa mtu binafsi alianzisha hiyo taasisi ya sekta. Yeye aidha tunaweza kumwekea yeye anaona tu kiasi walichoingia na kiasi cha fedha cha hiyo siku, lakini asijue sehemu gani imekaa. Na pia tumeweka mfumo wa password kwamba kuipa encryption hii kodi mtu asiweze kuingilia na kuichezea ikawa inasoma vitu tofauti na ilivyotakiwa. Kwa hiyo ikifika watu 10,000 kabla ya hiyo siku kuisha, itatuma taarifa hapo hapo, itazifuta zile system zote na itaanza tena sifuri. Lakini tunaweza tukaitengenezea system ikawa inazisave zile data kwamba baada ya watu kiasi 10,000 inazisave, afu mwisho wa siku zote kwa pamoja zinajumlishwa, zinachakatuliwa na zinatumwa kama taarifa kwenda halmashauri au kwa mtu binafsi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.